Mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze michezo. Niko na MNANDI hapa tunazungumza michezo. Leo hii ni siku ya mwisho, tarehe ile ambayo Simba subiri kwenda uwanjani dimbani ni kesho. Simba anakwenda kuonyesha nini? Niko na MNANDI hapa tuzungumze, yeye anazungumza nini kuelekea mchezo huo dhidi ya CS Sfaxien. Wamejiandaa vipi lakini pia anaiona faida ya Simba kwenda kucheza ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Langu jina Cosma Constantino CEO. Karibu. Mambo vipi MNANDI?
Safi za majukumu.
Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida, pole na majukumu maana joto kali sana Dar es Salaam.
Asante sana. Mbagala na waka imezidi?
Mbagala imezidi, hata pale Lupaso itakuwa mara tatu ya hii. Maana ndugu zetu tumepata taarifa baada ya kufanya mazoezi saa 10, muda wa mchezo kesho wamefanya mazoezi saa 6. Yaani kuonyesha kwamba wanataka kukaribiana na hali ya hewa. Hasa tunawaambia hata kama wanafanya mazoezi kuanzia asubuhi mpaka hiyo saa 10, kifo kiko pale pale.
Bwana MNANDI, kwa mchezo wa kesho nimetoka kwenye press, kocha amezungumza vyema, amekiri na kusema kwamba kundi hili ni gumu mno, lakini kasema anawafahamu vyema wana Simba na hivyo kesho yuko tayari kukabiliana na nyie. Wewe kama shabiki unazungumza nini?
Binafsi mi kama yeye anasema kwamba anawafahamu vizuri Simba Sports na yuko tayari kwa ajili ya vita. Naamini yeyote anaoelekea vitani lazima abebe silaha. Hata kama una silaha za moto, lakini silaha za jadi utakuwa nazo. Kikubwa utakuwa kukabiliana na ile vita, uone unatoka vipi, unashinda au unaenda kupoteza. Lakini hakuna anaenda kwenye vita anasema mimi naenda kupoteza. Ili naamini wameingia kwenye kolokoloni letu la moto. Yaani si binafsi ukiingia pale ukiona umepuruchuka, basi nenda kasome dua zako zote, sehemu zote zile unakufanyaga ibada, nenda kafanya ibada kama umepuruchuka Benjamin Mkapa. Lakini yeye katoka kujeruhiwa nyumbani kwao, kaja tena hapo Libya hapo kakandamizwa, anasema Libya hapo wapi? Angola, kakandamizwa. Kaja hapa Tanzania, hapa kaja kumalizwa.
Pengine kutokana na matokeo ambayo wameyapata, wanakuja kwenu wakiwa kama wana kisasi cha kutaka alama tatu. Hii umeionaje MNANDI?
Kisasi cha kutaka alama tatu wasubiri kwenye mechi yao ya nyumbani wiki inayokuja, lakini kwa wiki hii watu waache kwanza, tuna jambo letu. Yaani wiki hii watu waache kabisa, tuna jambo letu kubwa sana la kitaifa. Manake wiki iliyopita ile tulikuwa na jambo nje ya taifa letu, lakini sasa tumerejea nyumbani, tuna jambo la nchi ya nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha ndugu zetu wameenda kuwakilisha taifa Kongo, sisi tunawakilisha taifa tukiwa tuko Tanzania, viunga vya Dar es Salaam na si vingine wilaya ya Temeke. Tunahakikisha baada wao leo kuona mechi yao inakuwaje kule. Nadhani wao wana msiba mzito sana, sidhani kama wanaweza kukabiliana nao na kuweza kupuruchuka pale, lakini kama yote kwa yote wamekufa, lakini si kesho tutawafariji. Haiwezekani wote tufe wakati tuko ardhi tofauti, wao wako Kongo, sisi tuko Tanzania. Wakifa Kongo, sisi tunawasubiri hapa kuwafariji hapa Dar es Salaam.
Mwenzako unamwombea njaa tu.
Timu yake sioni. Yaani sioni mbele, yani haieleweki, nyuma haipo, mbele haipo, katikati haipo, juu haipo. Hata tuielewi kama iko wapi, iko ardhini au ipo angani. Hatuielewi elewi. Kwa hiyo binafsi siwezi kuambia jua jema wakati timu unaiona kabisa iko sakauti mauti. Hiyo ni iache tu.
Hivi umuoni leo Kongo akienda kupeta pale?
Mpaka sasa hivi sio watu wa kubeti. Mimi jambo la kwanza kabla sijaenda kuweka mzigo naangalia odds. Nimeangalia zile odds pale, nimeona kwamba yeye kapewa 5.9, alafu Mazembe kapewa 1.8. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mazembe ana asilimia 90 za kwenda kushinda ule mchezo. Yeye ana asilimia 20 tu za kupata matokeo. Yeyote atakayemfuata mwenye pointi nyingi, maana akishinda anataka kuchukua mzigo mrefu. Lakini watu sio maboya. Watu wanaangalia kwenye uhakika, hata kama anapata shilingi 20,000, lakini nina uhakika natia laki yangu naenda kuchukua hela. Mimi binafsi leo siwezi kumfuata Bwaga Bwaga FC. Mimi namfuata Mazembe ili mradi nihakikishe nipate kile ninachokistahili. Yeah.
Mpaka sasa kiwango cha Jean Charles Ahoua binafsi umekionaje kuelekea mchezo wa kesho? Mechi hizi mbili tumeona kama anazidi kushuka kidogo.
Ahoua watu unajua walivyomtarajia katika mechi kadhaa alizocheza za ligi kuu, hawakioni kile kiwango kwenye hizi mechi za kimataifa, na ndio maana watu wengi wanalalamika kwa Ahoua kiwango kimedrop. Ni kweli kiwango chake tofauti na kile ambacho tunakifahamu, lakini Ahoua katika hizi mechi mbili yeye ndio ametufanya sasa hizi tukae kwenye hii nafasi tuliokuwepo. Mechi ya kwanza yeye ndio amefunga mkwaju wa penalty. Mechi ya pili kule Algeria yeye ndio ametoa nafasi ya goli, Shabalala anafunga. Kwa hiyo unauona mchango wake, lakini kutokana na watu wa Ahoua washamzoea yale mavitu yake, anaweza kafunga kutoka na assist mbili kwenye mchezo, lakini sasa hivi hivyo vitu hamna. Kikubwa control yake haipo kama ilivyokuwa mwanzo. Anaweza kapigiwa mpira sehemu ya kutulia na mpira unamgonga unatoka. Kwa hiyo watu Simba hawapendi tu kuona anafanya kitu fulani, wanapenda burudani. Kwa hiyo kwa Ahoua mwenyewe anasikia, anajua wana Simba wanahitaji nini. Naamini makocha ambaye kawakuta hapa ndani wanawaambia bwana, wana Simba waangalie matokeo. Wana Simba wanaangalia performance uwanjani. Kama mbovu, hata kama umescore magoli matatu, Bado watakuja juu na watakuwataki. Kwa hiyo naamini mwenyewe hili kashalipata, naamini analizingatia kwenye mchezo wa kesho. Sidhani kumuona Ahoua, sidhani kumuona labda Mavambo akicheza chini ya kiwango. Naamini mechi ya kesho wachezaji wote watakuwa 100% watafanya kazi kwa ajili ya kutumikia klabu yetu. Leo wanaona watu hamasa muda wote, karibia siku 4 tuko bize kwa ajili ya kuhamasisha wadau ili waje kujaza uwanja. Sasa leo hii mchezaji unakuja kwenye pichi, uwanja umeshajaa, wewe unakuja pale unacheza cheza tu kama uko mazoezini. Ile ni mechi. Kwa lazima wachezaji wa Simba watambue wanavaa logo ya Simba, ni jezi ya thamani kubwa katika taifa hili. Kwa hiyo naamini kwamba siku ya kesho wataitumikia jezi ya Simba, na sisi wana Simba bado tutakuja uwanjani, naamini tutafurahi. Mashabiki wakata tiketi waje uwanjani.
Pengine namna wanavyocheza Waarabu, Ahoua ameshinda kuadapti mapema au namna gani? Vipi wanampeleka mputa mputa mno?
Hamna kitu kama hicho. Binafsi kama nilivyokuambia, wana Simba wanahitaji matokeo ya faster, hawahitaji kukusubiria. Unajua Simba sio chuo, sawa? Yaani Simba utakuwa usome huko, ukishahitimu njoo Simba kufanya kazi. Ukitaka chuo nenda Chamazi, pale kile ndo chuo cha wachezaji. Ukiona unahitaji kuhitimu, unataka kufanya kazi, njoo Simba. Ukihitaji kwenda kuchukua pensheni nenda Jangwani, kule unaenda kuchukua pensheni, kule hakuna kazi. Ukitaka pensheni nenda Jangwani, ukitaka kazi njoo Msimbazi. Kwa hiyo Simba hatuna muda wa kusubiri. Unaweza kushangaa dirisha hili dogo, mchezaji ambaye anaimbwa sana ndani ya klabu ya Simba, ukashangaa leo ukamwona yuko Namungo kwa mkopo, utashangaa sana. Hiyo ndio Simba. Hatuna muda wa kusubiri. Yaani
Kama nani alishaimbwa sana na tukaona ameenda huko,
binafsi unakumbuka kipindi kile Jean Tosi Baleke alifanya vizuri, lakini mwisho wa siku kuona Simba wakamruhusu akaondoka, wakaja akachukua wachezaji wengine. Simba hawana muda wa kusubiri. Pamoja na wachezaji ambao waliwaleta Simba wameshindwa kuclick, lakini waliangalia mbele. Na hata sasa tunapoona kuna baadhi ya wachezaji wamekuja Simba wanacheza kweli, lakini bado hatujatulizisha. Kwa hiyo muda wowote mlango ukishafunguka kuanzia tarehe 15 unaweza ukashangaa, bwana wewe ni wetu, hatutakuondoa moja kwa moja. Katusubiri pale tukuone kule. Hapa tunaweka mtu mwingine kwenye nafasi yako.
pengine na Ayubu naye yupo katika hesabu hizo.
Inawezekana. Yaani nimekwambia Simba sio chuo cha kulea watu. Simba ni sehemu ukishahitimu njoo ufanye kazi. Simba ni taasisi ya kufanya kazi, sio chuo. Sawa? Ukitaka chuo nenda Chamazi. Kule ndo wanafundishwa under 20, under 17, 14, 16, kule utawapata kule. Lakini ukija Simba ushahitimu unakuja kufanya kazi. Kama unavyoambiwa kwenye mabia haya, chini ya miaka 18 uruhusi kunywa. Maana unaonekana bado mtoto. Kwa hiyo Simba ndivyo ilivyo. Ukija hapa umekuja sehemu tayari kwa ajili ya kutumia. Yaani hapa ni kuenjoy tu. Kwa hiyo mchezaji ambaye yoyote haja click ndani ya Simba basi atambue dirisha hili dogo. Basi hatutomwacha ila atapelekwa kwa mkopo. Hata tusubiri afu nafasi yake anakuja mtu mwingine. Hatuna muda wa kusubiri saizi.
Tunamwona Mwenda Israeli Patrick ameibukia upande wa pili, na mpaka sasa imekuja kauli ya kusema Simba wanaita made in Simba.
Wale ni Simba B. Kwa sababu mpaka sasa wachezaji wote wanawachwa na Simba wao wanachukua. Sababu kama huyu binafsi Simba walimuongeza mkataba mapema tu kabla msimu haujaanza. Lakini mwisho wa picha akaenda kuzungumzia nje ya panzia, wakaona kumbe kuna mkataba wa awali alishaingia kule na Singida. Mwisho wa siku akamwambia kijana, angalia maisha sehemu nyingine. Wakamruhusu akaenda huko Singida ambaye mwenyewe alipahitaji. Kwa hiyo wamemruhusu kwenda Singida. Na yule pale Singida mzunguko kwanza huo hujaisha, tayari anageuka anarudi tena upande wa pili. Maana kule ilikuwa ni zuga tu. Ili azunguke arudi upande wa pili. Sasa kikubwa kwenye hivi vilabu vikubwa sasa hizi vimeshaji prove kana viko vizuri. Vina pesa, vina kila kitu. Huwezi kuchukua mchezaji ambaye Singida kwenyewe haanzi, alafu wewe unapewa kwa mkopo. Ile ni aibu. Yaani wenzetu wanazidi kudhalilika siku hadi siku.
Kwani amepewa, ameenda kwa mkopo.
Kwa mkopo umetoa shilingi ngapi walivyosema? Sio wamemtambulisha siku. Wamemtambulisha asubuhi, jioni tumemwona kwenye mazoezi pale KMC. Walichukua kwa shilingi ngapi? Yaani timu kubwa ukiona inapewa mchezaji kwa mkopo, alafu achezi kule alikotoka. Maana ni aibu. Ni kudhalilisha taifa. Kama wanataka kukopeshwa waandike barua walete Simba. Sababu hata 98 sasa tuliwazima wachezaji watatu kwenye mashindano ya kimataifa, waliandika barua. Sasa hivi wanashindwa nini? Waandike barua, sasa tutawapa. Sio wao pamoja wanaongea maneno mengi kuhusu sisi. Sisi hayo hatujali na hayo hatufurahishwi. Wao waandike barua walete, wachague pale wanaomtaka. Sasa yoyote pale tunawapa. Kuliko kwenda kumchukua mchezaji kule timu ndogo acheze, unamleta kwenye timu kubwa anakuja kufanya nini? Wewe umemkimbia Kapombe, unasema ule umri umeenda, anapangwa yeye tu, umemkimbia. Leo unaenda kucheza position moja na Yao Kouassi mwenye miaka 22. Wewe utatoboa? Si ndo maajabu ya kenge kukimbia mvua kuingia kwenye maji.
Kwa hiyo anaenda kukalia mbao ndefu.
Sasa kama umemkimbia mzee mwenye miaka 38, unaenda kuenda kwenye sehemu kuna mtu wa miaka 22, wewe utacheza kule? Maana yeye anaonekana kwamba kazunguka mbuyu afu kaingia sehemu sio sahihi, kaingia choo sio cha kwake. Kule sio, kule ndo anaenda kumaliza mpira. Si nimekwambia ukitaka kumaliza mpira nenda kule sehemu ya pensheni. Kule atakula pensheni, muda ukiisha atarudi nyumbani kuangalia familia yake.
Kwani kuna nani ambaye alitoka kwenu akaenda kule labda akamaliza mpira pale unamuona, au anakwenda kumaliza mpira?
Ramazan Kesi kaondoka, tena walimtambulisha bado wiki moja, mkataba wa Simba kuisha, tukawapiga milioni 50. Kesi yuko wapi? Na sijui anacheza timu gani sasa hizi. Sawa. Leo tunamzungumzia Augustine Okrah. Si tulimwacha mechi 6 za ligi hazijaisha, wao wakaja wakamchukua wakamleta, tena wamemtambulisha kwenye jeneza kule Zanzibar. Sasa hizi Okrah yuko wapi? Sasa hizi wana kesi ya kulipa kwa milioni 216. Na kati sisi wenyewe hatujamnunua kwa hela hiyo.
Madai.
Lakini wao wameenda kumchukua na pupa zao, yule pale wameandikiwa barua kutoka FIFA. Kwa hiyo bado wachezaji wengi wakitoka Simba kwenda kule shughuli imeisha. Yaani ukienda kule ni mwisho wa mpira, Tambwe zikamalizia pale mpira, kaenda huko JTB kafeli, yuko wapi?
Yaani ukienda kule ndo mwisho. Ndio maana nakwambia ukitaka kucheza mpira njoo Simba Sports. Ukitaka kujifunza nenda Chamazi pale Azam FC. Kile ni chuo ujue. Wachezaji wengi sana tunamulika hapa tunachukua. Na mpaka saizi Fei Toto muda wote utamsikia ndani ya viunga vya Msimbazi. Kaenda kuongeza ongeza kidogo ujuzi. Hapa tayari kaenda kuongeza ujuzi katoka.
Kwa hiyo yuko mbioni. Hii ndo namna ubaya ubwela.
Ndio maana ubaya ubwela. Yaani sisi tunakwambia pale yani sio chuo. Kaenda kule kaona kuna vitu bado kaenda kuviongeza Chamazi. Saizi tayari huyo muda wote mguu kati Msimbazi. Akija pale tu msimu mmoja na kuhakikishia sisi tunauza yule anaenda Ulaya. Msimu mmoja tu anaenda Ulaya.
Aenda Ulaya, Fei Toto.
Fetoto sio kucheza alizia Tanzania yule. Yule si pacha Samatta. Yule pacha wa Samatta Msuva yenyewe kafeli kwenda Ulaya kwa sababu yake tu. Kashindwa kupita kwenye daraja. Angepita Simba, angepewa misingi maalum. Saizi Msuva tunazungumzia yuko Ubelgiji, anaye anasonga kwenda Ulaya. Samatta si yule pale. Kaenda Kongo kachukua uchezaji bora wa ndani, ufungaji bora. Yule kaelekea Ubelgiji, katoka Ubelgiji kaenda Uingereza, ligi pendwa kabisa duniani. Kapitia wapi? Sio Simba Sports. Umeambiwa Simba ni daraja. Sawa. Kwa hiyo ukipita Simba, mimi sinakwambia, sinakupa takwimu za habari ziko wazi hizo.
MNANDI unaongea sana wewe.
Wao mchezaji gani kaenda Ulaya kupitia wao? Ambaye wanaweza kumuimba sasa hivi. Mchezaji gani? Wanakwambia mchezaji wa kwanza kucheza Ulaya ni babake mzee babake Manara, Sunday Manara. Ulaya kacheza ligi gani? Kaenda kucheza ligi daraja la tatu, unasema kacheza Ulaya.
Lakini si Ulaya.
Hicho sio kucheza Ulaya. Kwani mbwa Ulaya hamna? Mbwa Ulaya hamna, si wapo? Sasa ukikusanisha na mbwa wa Afrika, wote si mbwa. Kwenda Ulaya unategemea umecheza ligi gani? Mbwana Samatta amecheza ligi pendwa EPL pale Uingereza. Sasa huyo mzee nani alicheza hapo? Mzee Sunday Manara alicheza.
Sunday Manara.
Alicheza ligi pendwa Uingereza. Kacheza ligi daraja la tatu huko.
Ilikuwa enzi hizo.
Hakuna cha enzi hizo, kwani ligi kuu enzi hizo ilikuwa hamna Uingereza? Yeye kacheza daraja la chini. Samatta moja kwa moja kaenda kucheza ligi kuu ya Uingereza EPL, kaenda kucheza pale. Sawa, na kajipiga na vilabu vikubwa na kavifunga. Yeye muulize huyo mzee Sunday Manara kaifunga timu gani kubwa Uingereza. Kwa hiyo binafsi mchezaji ambaye naweza tukazungumza amecheza barani Ulaya ni Mbwana Samatta kwa Tanzania. No doubt. Hao wengine wote wameenda kupiga mark time tu kama magurudumu ya gari. Lakini mchezaji alicheza Ulaya ni huyo.
Bwana mimi nikushukuru sana bwana MNANDI.
Mimi binafsi kabla kunishukuru niwaombe mashabiki, ili bonanza ambayo tumelifanya siku ya leo limeenda kuua kemikali zote huko Kongo. Yaani saizi habari ya mjini inazungumziwa Mbagala Zakhem hapa kwenye bonanza kubwa ambaye sisi tumeanza na wao watu wataiga. Tulipeleka kibegi mlima wa Kilimanjaro. Wakaja wakaiga wakapeleka kijagi chao kule, hata kilivyopotea tujui taarifa yake. Naamini kwenye tukio hili pia wataiga hili. Na wasiwasi mkubwa tukio hili wataiga kwa sababu wanafunzi wa vyuo sawa wanacheza mpira na wachezaji wengi wametokea kule, wamehitimu, baada hapo ndo wakaonekana kwenye vilabu vyetu. Lakini sisi tumewafikia moja kwa moja kuwakusanyisha kawa ni familia ya Simba tukawaleta pamoja, na leo wako hapa. Vyuo vyote vya Dar es Salaam viko hapa, na msimu huu tumeanzia Dar es Salaam. Msimu ujao tutaanza kwenda kanda ya mikoa mbalimbali, acha Dar es Salaam. Ndio mpango wetu mkakati. Kila siku sisi tunakuja na vitu vipya. Sisi ndio wabunifu bwana. Sawa, sisi ni wana science. Tunabuni kitu na kinaiti. Na hiki leo kinaiti. Leo hamna mtu anafikiria kama kuna mechi Kongo. Wewe mwenyewe hujui kama Kongo kuna mechi.
Mimi najua ba.
Ila unajua kama kuna bonanza hapa Zakhem Mbagala la Simba Sports Club.
Mimi najua TP Mazembe na Yanga.
Ah, wapi? Wewe hujui hilo. Wewe unajua bonanza la Simba lilikuwa hapa leo. Lakini la huko hujui kinachoendelea huko. Unajua bali hii. Kwa hiyo sisi ndo kanuni yetu. Sababu siku yao wananchi sisi tukatambulisha kibegi mlimani kule kikaua kila kitu pale Benjamin Mkapa. Na leo tena tunaua asidi nyingine Kongo. Kwa hiyo ndio maana Simba tuna jambo dogo. Naomba mashabiki wa Simba, nunueni tiketi mapema. Leo ni siku ya mwisho. Ukiona imefika saa 6 usiku, siku imebadilika hujanunua tiketi. Tiketi 5000 kesho ukinunua 10,000 usilalamike. Ukinunua 20,000 usilalamike. Najua hela unayo ndio maana umechelewa kununua. Kwa hiyo kama unahitaji kwenda Lupaso, nunua tiketi yako mapema, tukutane Lupaso. Kuna flash mpya imeingia Tanzania, tunataka tukaikague. Kama ni original ama ni fake, tutaigundua siku ya kesho. Kama fake tutaipiga, ikiwa original tunajua kitachokukuta pale, tutaenda kutafuta flash nyingine kule, tutarudi nazo kule Tunisia.
Bwana MNANDI, mimi nakushukuru bwana.
Asante, nikutakie majukumu mema, tukutane kesho Lupaso.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, na huyu ni MNANDI, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na mwanachama. Wengi ukimtazama tu utamfahamu huyu ni nani. Yeye MNANDI anasema kwamba kesho anakwenda kufa mtu, lakini mtani anaendelea kumwombea njaa ambaye ana kibarua leo kule Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.